Tunaenda kutazama swali letu la pili ambalo kuna kijana binti ambaye aliuliza ni namna gani anaweza kudhibiti matamanio yake ya kimwili hasa ikiwa anaishi katika mazingira ambayo amezungukwa na wanaume wengi. Ningependa kukaribisha mchungaji utushauri.
Okay, asante sana. Hapa tunazungumzia habari ya, tutazungumzia kwa perspective mbili, kwa habari ya matamanio ya kingono kwa wasichana ambao wamezungukwa na watoto wa kiume au wanaume. Lakini pia ningetamani pia labda kuzungumza kwa habari ya matamanio ya kingono kwa vijana kwa ujumla. Lakini tutaanza na hili ambalo wamerelize watoto wakihitaji kujua namna gani ambavyo huyu mtu au anaweza kudhibiti matamanio hayo, manake yakishawishiwa kwa asilimia kubwa na wale wanaume ambao wamemzunguka huyo binti. Jambo la kwanza kabisa ambalo ningependa kuzungumzia, umri huu ambao tunauzungumzia wa miaka 11 mpaka 19 ni umri ambao unaongozwa na hisia za kuiga, na ni umri ambao umewekwa kwa ajili ya kujifunza, na ndio maana hata kwenye mitaala ya kielimu huwezi kusema kwamba kuna employment mara nyingi ya miaka 17. Ukimwajiri mtoto, unasema mwajiri mtoto miaka 17, 16, tunatarajia mtoto huyo umri huo awe yuko shule, yuko sekondari, na akimaliza sekondari anaunganisha kwenda vyuo na hatua kama hiyo. Kwa hiyo ni umri wa kujifunza, lakini pia ni umri ambao wanapenda sana kuiga kila wanachokiona na kila ambacho kimewazunguka. Ni umri unaoongozwa na hisia za watu wengine, hisia za watu wengine badala ya utashi wao binafsi. Na ndio maana tukipata fursa labda ya kuzungumza kwa habari ya peer pressure groups, unakuta mtu anaweza kuamua kuishi maisha kwa sababu rafiki ameishi vile, au kutembea kwa sababu rafiki ametembea vile. Kwa hiyo ni umri ambao unaongozwa na hisia za watu wengine mara zote. Kwa nini? Kwa sababu ndio saikolojia ya umri wao jinsi ilivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana katika umri huu kila mzazi pia kuhakikisha anamsaidia kijana wake kuhakikisha kwamba anajifunza kitu kilicho bora, ikiwa ni pamoja na kuwa na faragha za kila wakati za mazungumzo. Na hili nimeliona kwamba wazazi wengi wa Kiafrika hawafanyi faragha na watoto wao. Kwa nini? Kwa sababu gani? Sijui ni kwa sababu ya majukumu kuwa mengi, lakini ni lazima wazazi ambao wanasikiliza wapate fursa ya kuwa na faragha na watoto wao. Wakati wa usiku wazungumze nao, wanapokuwa wakati wa weekend wazungumze nao. Lakini pia kama hawawezi kuzungumza nao, basi kuweza kuwapelekea watu professional kuzungumza nao ili kubaini vitu ambavyo vinawasumbua. Kwa hiyo mapenzi katika umri huu ni hatari, ni hatari sana, ni hatari. Matamanio ya kingono katika umri huu ni hatari sana, kwa sababu unaweza kumwingiza kijana aidha wa kike au wa kiume kupoteza ndoto zake. Anaweza kupoteza ndoto zake, ile hatima ya malengo yake kupotea pale ambako ataingia kwenye hayo matamanio ya kingono. Na ndio maana ili swali ni sensitive sana, ni muhimu sana kijana unanisikiliza kuhakikisha kujua namna gani uvuke kwenye hayo matamanio, kwa sababu hautaishi kwenye dunia ya wanawake peke yao. Ni lazima utaishi kwenye dunia ambayo imezungukwa na watoto wa kiume. Hata wazazi wakipata mtoto wa kike wanatamani wapate mtoto wa kiume. Unaona, wazazi wenyewe watamani kuwa na familia yenye watoto wa kike tu au wa kiume tu. Wanahitaji gender ambayo ina watoto wa kike na wa kiume. Kwa hiyo hautaishi kwenye dunia ya watoto wa kike peke yao, wala hautaishi kwenye dunia ya watoto wa kiume peke yao. Lazima mtachanganyika. Sasa ni wingi wa namba gani ya watoto wa kike na wa kiume inafuatana huko sehemu gani? Na takwimu za juzi juzi tu hapa kwenye sensa ya Tanzania imeonyesha wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo inawezekana ukaishi kwenye mtoto wa kiume, ukaishi mahali ambako ofisini watoto wa kike ndio wengi, wewe ni peke yako, au wa kike ukaishi mazingira ambako watoto wa kiume ni wengi na wewe uko peke yako. Unawezaje kudhibiti? Jambo la kwanza ambalo ningependa kusaidia katika haya ambayo unaweza kuvuka katika matamanio ya kimapenzi, hakikisha kwamba hauishi au hautembei katika njia ambazo zinaweza kumfanya mwenzako akutamani kimapenzi. Njia hizo ni kama zipi? Labda tumekuwa na mitindo ya kuvaa nusu uchi siku hizi kwa mabinti, na mwanaume anatamani chochote anachokiona mbele yake anatamani chochote. Kwa hiyo utakapoona kwamba umezungukwa na watoto wa kiume walio wengi, jitahidi kujistiri, jitahidi kujistiri. Kwa hiyo mavazi ni jambo la kwanza, kujistiri, kuvaa vizuri. Wakusifie kwa kuvaa vizuri, sio wakusifie kwa kuona mwili wako uko wazi, ambao inaweza kuwapelekea wao kutafuta mbinu zozote za kukuingiza kwenye matamanio ya kingono. Na watoto wa kiume wako very technical on that. Very technical on that. Kwa hiyo lazima mtoto wa kike unanisikiliza uelewe jambo hilo. Yawezekana ukawa unavaa hivyo nusu uchi kwamba ndiko watanisifia. Wanakusifia wakiwa na agenda behind that. Kwa hiyo you have to be very sensitive on that. Lakini kama ni mtoto wa kike ambaye anaishi na vijana wa kiume ambao ni wengi kuliko yeye na anaingia kwenye hatari ya kutamaniwa kimapenzi, jambo jingine, anapozungumza nao ajiepushe sana na awe makini sana kutoruhusu stori za kimapenzi kuzungumzwa kati yao wawili. Kwa nini? Kwa sababu unapozungumzia stori za kimapenzi, what you feed the brain is what comes in your heart. Kwa hiyo utakapozungumzia stori za kimapenzi na watoto wa kiume, watakuwa wanachombeza maneno ambayo yatakupelekea wewe kutamani kuona, kufanya, kuishi kile ambacho mnazungumza. Na kwa kuwa watoto wa kiume wako very technical on that, kwa hiyo you have to be careful kwa kile ambacho unakizungumza. Kwa hiyo hakikisha unakuwa makini sana kwenye habari ya mazungumzo, stori zenu zisipelekee kwenye habari ya mapenzi ya mambo ya kingono. Lakini pia kupiga picha ambazo zinaonesha maumbile yako ya mwili na kuziposti mahali. Inawezekana tukawa tunazungumzia watoto wa kiume ambao unaishi nao nyumbani au kwenye mazingira, lakini kuna wale wasioonekana duniani ambao watatazama kwenye status yako, watatembelea mitandao yako ya kijamii, na watakapoona picha zile ambazo zinasababisha uvutwe katika kuingia kwenye mapenzi nao, ni rahisi kuwa trapped on that. Kwa hiyo ili uweze kudhibiti, kwa sababu duniani huko hapo, ukisha kwenye status manake you have invited a lot of people to look upon your picture na kuona jinsi ambavyo unaendelea. Kwa hiyo ni lazima kuhakikisha kwamba wanakuwa makini. Na siku hizi mheshimiwa kiongozi wa Mjenge Mwanao, watu wengi wanapenda kupost status picha zao. Ataenda baharini, ataenda mahali, atapiga picha, atajisnap, amevaa tu ki black kieleweki hivi, anahisi watamsupport, kumbe anawakaribisha sasa waweze kumuingiza kwenye huo mtego. Kwa hiyo they have to be careful on that. Na jambo jingine ambalo ningependa kulizungumzia hapa, mpendwa kiongozi, ni pamoja na kuacha kuangalia channels ambazo zinahamasisha kuingia kama ila, lakini pia ikiwa ni pamoja na kuepuka kuingia kwenye vyumba ambavyo kuna privacy ya wewe na wanaume, ambavyo vinaweza kupelekea hawa watu kuingia. Na Biblia imesema wazi katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, ile sura ya 2 mstari wa 7, ni famous verse mara nyingi inayozungumza kwamba na wasii enyi binti, na Biblia iko very technical, imezungumza habari ya binti, haijasema habari ya kwa sababu inajua kwamba binti ndiye ambaye anaweza kujikuta na kuwa trapped kwenye hiyo. Kwa hiyo enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala wa porini, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vema yenyewe. Kwa hiyo kitu ambacho nimekisisitiza ni hicho kwamba hawa watoto wa kike ambao wanaishi na watoto wa kiume around them, they have to be careful kufanya vitu ambavyo vinaweza kupelekea wao wanajiingiza kwenye hayo mapenzi kinyume na kusudi la Mungu. Nafikiri nimezungumza, labda pia unaweza ukaongeza kitu hapo mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana mchungaji, nashukuru kwa mchango mzuri.
Yes.
Naamini vijana wetu, binti aliyeuliza, nyuma yake kuna mabinti wengine wenye mazingira yanayofanana na ya huyu aliyeuliza. Naamini wamepata kitu cha kuwasaidia. Mimi sina kitu cha kuongeza sana. Pengine ningependa tu kuacha na huu mstari wa waraka wa kwanza wa Thesalonike mlango wa 4 mstari wa 4.
Unasema kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Kwa hiyo tunarudi pale tunapozungumzia kwamba umri huu wa watoto hawa waliouliza haya maswali wa miaka 11 mpaka 19 ni miaka ambayo wanapitia mabadiliko ya kimwili, na mabadiliko ya kimwili sio dhambi. Mungu alivyoumba na akaweka huo utaratibu, anajua ni kwa nini aliuweka. Kwa hiyo ni kitu cha baraka kabisa, lakini shetani kuna namna anajaribu kutumia nguvu nyingi sana kutumia hiyo nafasi kuharibu maisha ya mabinti wa kike pamoja na wa kiume. Kwa hiyo tuzingatie huu mstari kwamba kila mmoja wetu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Kwa hiyo kwa msaada wa Mungu, kijana wa kike wa kiume inawezekana kabisa kuuweza mwili. Kwa hiyo mazingira ya vishawishi hatutaacha kukutana nayo. Ukiwa kijana saa hiyo unahisi kama ndio unakutana na changamoto nyingi zaidi, lakini hata utakapoendelea kukua, ukifika umri wetu pia bado hivyo vishawishi huwa haviishi. Kwa hiyo itakusaidia mno ukiangalia mahusiano yako na Mungu, na ni kijana wa Kikristo uzuri ambao tulikuwa tumezungumza nao. Kwa hiyo tunarudi tena pale kwenye misingi ya kiimani. Maadili yako yamekaaje? Imani yako imekaaje? Kwa hiyo utakapokuwa ni kijana ambaye neno la Mungu ndilo linaongoza maisha yako, litakusaidia sana. Hata wakati unapokutana na mazingira ya vishawishi, bado utakuwa unaangalia neno linasemaje na utatafuta msaada wa Mungu kujaribu kushinda vile vishawishi na changamoto unazokutana nazo ili usimkosee Mungu. Kwa kusema hapo, sijui kama mchungaji utakuwa na kitu cha mwisho cha kuongeza kabla tujamaliza swali la pili.
Asante sana. Ningependa kuwa encourage mabinti ambao wanaishi kwenye mazingira hayo, they have to be strong. They have to be strong. Dunia sasa hivi inawaheshimu sana wanawake, na wanawake wana uwezo wa kusimamia kila jambo ambao wanakutana nao duniani. Hata rais wetu wa nchi ni mwanamke, ana uwezo wa kusimamia hilo jambo. Kwa hiyo be strong as much as you can, na wewe ukiwa strong, nina uhakika hawa watoto wa kiume wataweza kuwa submissive on that. Lakini if you become weak on that, uwe na uhakika kwamba utapoteza na dunia itakushangaa. Kwa hiyo ninawatia moyo mabinti popote walipo, kwenye shule, ukiwa darasani, na watoto wa kiume ni wengi, ukiwa mtaani, unaenda sokoni, mahali popote, usiogope. Ujione kama imara na uone kama unaweza kuvuka katika hiyo stage. Lakini Mungu pia anafurahishwa na mwanamke jasiri wa namna hiyo. Biblia imesema wanawake watangaza habari njema ni jeshi, na wewe utakuwa jeshi kwa maana ya kwamba utakuwa unasimamia kweli ya Mungu, na Mungu atakutumia kwa ajili ya kusaidia dunia hii kuona kwamba inakuwa sehemu salama kwa kila mtu. Kwa hiyo don't be afraid of anything, mahali popote ambako unawekwa, ukiwa na uhakika kwamba ukitembea katika njia hizo ambazo tumeizungumza, usipokwenda kwenye club, usipolewa pombe, usipovaa nguo fupi, usipokaa ni privacy na boys, mahali ambako unaweza kumanipulate maisha yako na akili yako, utakuwa salama na utaweza kujiweza mwenyewe. Kama nilivyosema, utauweza mwili wako, Mungu atakufurahia, jamii itakufurahia na utatimiza malengo yako. Asante sana na Mungu akubariki sana wewe ambaye umenisikiliza.
Asante sana mchungaji, na huo ndio mwisho wa swali letu la pili. Asante.